Natamani nimrusha la jeiwe na muda utoshi. E bana, muda utoshi hapa ni chuma moja za usiku mpaka 2 kamili za usiku kila siku ya Jumamosi ukiwa unaitazama Kijiwe Namba TBC2 au vibana. Leo niko zangu Milenia Kimara huko, au sio bana? Kupiga na story na bidada anaitwa Sammy Dona ambaye anafanya muziki wa singeli, lakini pia ni muigizaji mbaya zaidi. Sasa anatisha, anazungumza lugha ya alama kwa lugha hizi tatu: Kiswahili, Kiingereza na Kichina. Hapo Kichina sasa hapo ndo balaa lilipo. Muda hautoshi.
A Sound. Ah, yeah. Dos.
Classic baby.
Oya bimba we, kipini we, apiki mama wewe. Upepo umenikubali leo. Leo aleti menon, kila nikikosa dilidani mpaka na chachawa. Usiulize wapi tena, mgodi umetema, michezo ya mjini sitaki kunguni wala chawa. He bwana we, upepo umenikubali, nataka ni pointi gani? Viwanja vyetu Masaki, siyo boza kompara, jiongeze vo nifato nataka dola Wigoma jiongeze vo, mpigaji anataka hela. Upepo umenikubali na mashalavu ni mweke ndani. Pepo upepo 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 umenikubali. Upepo wewe upepo haya we upepo upepo umenikubali. Sokoni unapochi nene ukachukulia poa, ametoboa wala sijivungi, mi mzungu si mnanijua. Tunakujua. Lawama msinipe wanangu, tukaenjoy, utaongea mkwanja tupoi atuboi ambuzi na tungi, una hela ununui, ukipelea mkwanja tachula uopoi. Jiongeze vo nifato nataka dola Wigoma jiongeze vo mpigaji anataka hela. Upepo umenikubali na wanjala ni mweke ndani. Pepo upepo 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 umenikubali. Upepo wewe upepo haya we upepo upepo umenikubali.
Aiye, ni sauti ya Benbaya Chuma Blandi, wanamwita Singe Mwambi Trezole. Aya, wote mlombele, mtupishe tupite popopo, sogea mbele, wote wa kulia kushoto. Ai mama, uwe dada Lima, eti unapenda kucheza simama wima. Oya kimbaumbau, mmemwona tu kunyema, amelishikilia dela leo mpaka mziki utazimwa. We big mama, ndio oya mniache, amniache, nikilewa nusu bia mi nasema mniache. Oya mniache, amniache, hata kanikimbambia mi nasema mniache. Oya kimbaumbau, mmemwona tu kunyema, amelishikilia dela leo mpaka mziki utazimwa. Awewe wapi King Sam, brother wa dunia, wanamwita Malume. Wapi meneja Browni? Ah, we Father Makakala. Hizi ndio sauti za watoto wa A Sound, watoto wa Mabibo.
Do was feeling.
Utawala au vipi? E bana, niko zangu huku leo Milenia au sio bana, kupiga story na bidada kama ambavyo nimekwambia, bidada anaitwa Sammy Dona. Sammy Dona, mambo vipi?
Poa.
Mzuka ni mwingi.
Yeah.
Katika sehemu ambazo nimepita za watoto wa kike sijai kukutana na sherehe ya mtoto wa kike akawa na watoto wa kiume, lakini wewe ndo mara ya kwanza. Unataka kuniambia nini?
Mimi naweza nikasema mimi, ila wao wanacho cha kuelezea, ila kwa upande wangu mimi binafsi sijai kuwa na rafiki wa kike.
Kwa nini yani haujawahi kuwa naye?
Yaani sijui ni kwa nini, yaani sijui.
Haujui.
Yaani sio kwamba siwapati, nawapata ila hatumechi.
Au match kabisa.
Ila mimi kama hivi unaona watu wazima pamoja na watoto wa kiume. Sijajua kutokana labda the way ninavyoishi nao Hivyo labda.
Unaishi nao vipi? Hebu tuambie.
Labda wao wataeleza mimi ninavyoishi nao.
Eh bana, mchape naanzia hapa leo sasa, sijui nianze kushoto nianze kulia. Mimi natamani nianze kulia hapa kwanza.
Ladies first.
Ah, umeamua kukimbilia hapo hapo eh. Sawa. Eh bana, ya mchape inafunguka hapa na bi mkubwa hapo. Bi mkubwa, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, si jambo mama, si jambo tena, si jambo kabisa. Habari yako tena?
Ndiyo. Safi, karibu.
Safi, nimekaribia.
Karibu Merenia.
Asante sana. Nitakuja kila siku baada ya leo.
Hamna shida.
Binti yako huyu, kabla ya yote kumchapa maswali na nini, hebu waambie Tanzania unaitwa nani, alafu uweze kumchapa maswali.
Mi naitwa Jonia Joni, maarufu kama Mama Linda, ni mkazi wa Milenia.
Mkazi wa Milenia au vipi eh?
Na nafanya biashara maeneo haya haya.
Sawa. Biashara gani unafanya?
Mimi nauza chakula, ni mama lishe.
Chakula eh? Tukitoka hapa Dona atatupiga ofa wote hapa.
Hamna shida, karibuni sana.
Eh, atatupiga ofa. Tuanze tuchapa swali.
Kuna vitu vitamu sana.
Hapo poa.
Nimchape maswali kwanza.
Mchape swali.
Mimi kwanza nataka nijue kitu kimoja. Nitamani kwanza nijue, ujue watoto wa kike ambao kwenye sanaa wana mambo mengi ambayo tunayaona kwenye mitandao, kwenye nini, ambayo mengine ni mazuri, mengine ni mabaya. Kama si wazazi tunaumia kwa upande mwingine. Mimi nataka nijue yeye atakapokuwa msanii, hizo changamoto tunazosikia kwa watu wengine, na yeye atafanya hayo mambo ya kutuumiza si wazazi, au yeye atakuwa mtu aina gani?
Sawa. Nadhani ameelewa, imepigwa kiufundi fulani hivi kiutu uzima. Chukua mua huo.
Okay. Naomba nianzie hapa. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa mimi nafanya sanaa kama kazi. Na pia naichukulia kama kazi yangu ambayo mimi inaniingizia, lakini pia itakuja kunipa vitu baadaye. Kwa hivyo kama mtu anavyotoka kwenda dukani, anaenda nakaa labda anafanya biashara yake, ndivyo na mimi ninavyoichukulia. Na kuhusu swala la kufanya vitu tofauti, ni inategemea na mtu the way alivyo. Mimi ni Sammy Dona, naishi katika uhalisia wangu. Elewa? Kwa kama naishi katika uhalisia wangu, basi nafikiri nitaishi nikiwa kwenye mziki na ninaishi nikiwa katika jamii ya kawaida. Nini maana yangu? Nafikiri mama unaniona nikiwaga naishi mtaani na kuwa kawaida. Kwa sifikiri kwamba ni bezi sana kwenye masuala ya mitandao sana, labda mitandao yeye nifuate.
Ah, mitandao ikufuate.
Lakini sio mimi niifuate mitandao.
Hivi kuna watu ambao wanaifuata mitandao na kuna watu ambao mitandao inawafuata.
Yes. Kuna watu hawalali blow. Yaani bila kuingia kwenye mitandao ya kijamii, bila kujisnap, bila kujirusha, yani anaona bado.
Noma.
Kwa Sammy Dona kama Sammy Dona, mimi niko tu kwa kawaida. Nikutoe hofu mama kwamba si kwamba nitaenda kufanya sanaa ya kutia aibu. Unajua mwingine mitandao inamfuata. Kuna wasanii kibao tunaona wakiishi mtaani wako nomo, lakini kwenye mitandao ya kijamii unakuta wanatengenezewa story. Hasa na hawa watu bwana.
Eh?
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo iko hivyo. Mimi nafikiri mimi naishi tu nomo.
Mama, najua una maswali mengi, tutarudi hapo. Ngoja tuje hapa kwa baba. Mzee wangu, heshima yako.
Hakika heshima yangu, marhaba.
Naam.
Nakushukuru sana media kufika leo katika eneo letu Milenia ya tatu kwa Bwana Mshelo.
Sawa. Watambue Tanzania unaitwa nani mzee?
Kwa jina langu maarufu naitwa Zakaria Mkupasi au mzee wa Yanga.
Ah, namna hiyo.
Lakini pia jina karibu na nyumbani kwangu naitwa Baba Miki.
Baba Miki. Mzee Mkupasi, chapa swali kwa binti yako huyo.
Nashukuru sana binti yangu kwanza kukuona na kujitoa kwa moyo wako kutukaribisha tukuulize maswali. Umesema kwa jina unaitwa nani?
Sammy Dona.
Sammy Dona. Hilo ndio jina lako maarufu au ni jina lako sahihi au la wanamuziki?
Hiyo la kwanza hilo.
Hilo swali langu la kwanza. Lakini la pili, wewe umesema kwamba ni binti unayependa kuimba singeli. Singeli kama mimi baba sijawahi kuingia katika ukumbi wa singeli kwa sababu ya kukosa kile ninachokusudia kwenda kukipata. Napenda sana mziki, lakini mziki wa singeli naona kama umetoka kwenye maadili yale yanayofanana na sisi umri wetu, maana hatupati kile tunachokusudia. Tukiwa tunacheza mziki miaka ya nyuma huko, tulikuwa tunakwenda kupata mafunzo, burudani.
Tunapata majibu tukitoka na tukirudi nyumbani tuna raha zetu. Lakini leo singeli tunakwenda kukutana na matusi ambayo hayaendani na umri wetu. Hiki ndio kinachotufanya kwamba tusije. Je, wewe umejiandaaje ili sisi tuweze kuwa wazee kama sisi tuweze kuingia katika ukumbi huo wa singeli?
Asante sana mzee. Kiufundi imepigwa hiyo. Hii imepigwa kiufundi kabisa.
Okay, nianze na la kwanza na la pili.
Wewe tu hapo, mimi tena.
Sammy Dona ni jina langu ambalo la kutafutia ugari. Lakini kwenye Sammy Dona kuna Samira. Ndani ya Samira pia kuna jina lingine tena. Kwa hiyo tuliishia hapo kwenye Samira.
Wasanii hawa hawatajaji majina matatu.
Sawa, lakini swali la pili ni kujibu, mimi nafanya sanaa kama nilivyomjibu mama, mimi nafanya sanaa, mimi nafikisha ujumbe katika jamii. Ukisikiliza miziki yangu yote, ninafikisha ujumbe katika jamii. Michache ambayo nimeanza kutoa, lakini mingine inafuata. Mfano, niko na nyimbo ambayo inahusiana na house girl. Si umeelewa? Kwa hata wewe ukikaa, ukisikiliza house girl ni nini amefanya, unajua kabisa kwamba hapa kuna nyimbo inaitwa Kibajaji. Kibajaji nimemzungumzia mwanamke ambaye haturii. Si umeelewa? Kwa hata wewe itakuvutia ile kusikiliza. Sawa, kuna nyimbo nimemzungumzia mume wangu. Mume wangu ni kwamba
Kwani tayari ushapata ndoa wewe?
Hapana.
Ah, sawa.
Nimemzungumzia mume wangu. Mimi naimba nyimbo kutokana na jamii jinsi inavyoishi. Kwa hiyo naangalia jamii yangu nini inahitaji. Nimeimba nyimbo inahusiana na mabodaboda. Sawa. Nimeimba nyimbo inahusiana na mama ntilie. Nimeimba nyimbo inahusiana na watoto wa shule. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mimi nafanya muziki wangu. Na nilichokiandaa katika muziki huu ni kwamba mimi nitafanya muziki ambao uliukosa au waliukosa watu mwanzo. Singeli sio uhuni. Singeli ni the way mtu anavyojiweka na the way mtu anavyoimba. Sawa, lakini singeli ni muziki kama miziki mingine, na ndio maana sasa hivi unakuta wasanii wengi wa singeli wanaenda wanashiriki nchi za nje na mambo yanaenda yanakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vilivyo kabisa, na mnipokee tu, na muziki wangu ni wa mashiko sana.
Bwana mimi bwana naitwa Saidi Ibrahim.
Saidi Ibrahim.
AKA Ndumba au Kinyago.
Ndumba au Kinyago?
Ndumba au Kinyago.
Kwa nini Ndumba mwanza mwanangu? Mbona nitisha?
Ili Ndumba bwana ni mambo tu ya binadamu bwana.
Eh?
Wewe haya mengine tutakuja kupiga story vizuri tukionana.
Sasa ndio tumeonana ndugu yangu, tunaanzia leo hapa.
Ah, sisi si people tutakutana ndugu yangu. Story ndefu. Dakika chache tukianza kuhadisiana hapa. Dakika chache sana hizo tutosha. Maana tunakula sana nyingi.
Baridi. Muda hautoshi au sio?
Muda hautoshi.
Sawa, na ngoma yake pia anatuambia muda hautoshi. Mchape swali wewe.
Sasa bwana bidada bwana. Mimi ngoja nitumie jina la Samira hili. Maana jina lako la Samira ndo na enjoy kuliita. Bwana bidada Samira. Mimi nataka nikuulize swali moja bwana. Unajua sasa hivi game ngumu sana. Tunaona nini mikakati yako katika game? So unaingia unatoka. Umeingia kindakindaki au umeingia kujaribu? Maana kuna wasanii tunaona wanaingia wanajaribu, wanatoa nyimbo mbili tatu, wanaingia mitini. Sasa nini malengo yako katika muziki huu wa Singeli?
Mimi nafikiri nilipoanzia na hapa nilipo sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu na nimeamua kuingia kindakindaki kama unavyosema. Na si kuingia kwa kutoka. Unajua mpaka hawa watu kunifikia mimi ni jambo kubwa. Nilikuwa naonaga tu taarifa zao za habari, vipindi vyao vya watoto, vipindi vyao vya katuni. Nilikuwa naona, lakini sasa hivi mimi nimeshika maiki hii hapa naongea, maana yake ni kwamba ni kindakindaki nimeingia. Na mikakati yangu ni kwamba ni kufikisha vitu back to back, mvipokee, na mkivipokea maana yake mimi bila nyinyi siwezi kufanya chochote. Kwa maana wewe ukikipokea mimi ndo soko langu linazidi kukua.
Fresh hapo mwanangu. Uhakika eh? Ngoja tuende mwisho huku. Vipi hapo mwanangu?
Safi kaka, mambo vipi?
Ile ile.
Tupo.
Ngastuka hapo.
Fresh.
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina anaitwa Samuel Mbwana, ila kwa jina la utani wananiita Mang'ombe.
Mang'ombe. Oya, Ndumba huku na Mang'ombe. Oya. Yaani hapa wewe ushindwe wewe tu. Na hatuwezi. Niambie hapo mwanangu.
Safi kaka.
Wewe unapenda muziki wa Singeli fresh tu.
Sana.
Muziki gani ambao unaukubali ambao huu mwaka 23 tunavyomaliza na kufungua 24 unasema mimi ndo naondoka nao mwaka 24 alafu nasubiria migoma mingine?
Bwana Singeli imenikaa kichwani.
Singeli peke yake tu. Ngoma gani unaikubali zaidi ya muziki wa Singeli?
Kwanza huyo dada, huyu demu kibajaji.
Noma sana, noma sana. Baridi mwanangu Mang'ombe. Tia swali hapa.
Kwanza mimi sister nikuulize kitu kimoja. Ulifikiria nini kuingia kwenye muziki wa Singeli?
Umeona hiyo?
Wanangu anapiga madogo lakini unaona namna gani inakuwa safi.
Okay. Mziki, mimi nafanya miziki yote, ila kwa nini nimebezi sana kwenye singeli? Unajua mimi nataka nitoe zile dhana wanazosema kwamba mziki ni uhuni, eh? Mziki wa singeli yani wanasema ni uhuni. Kwa mimi nataka niwaaminishe watu kwamba hata mtoto wa kike pia anaweza kufanya. Unajua wamezoea ile wewe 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 sijui nini, umeona? Lakini hata sisi tukikaa tunaweza tukaimba ile oya we, lakini kwa radha.
Fujo hivi.
Hata mzee kama huyu akaisikiliza, yani asikia sema sijui nini nini nini. Kwa hiyo unasema tu le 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 le. Kwa hiyo mzee akikaa anaisikiliza. Kwa hiyo mimi nimeamua kuingia kwenye mziki wa singeli in deeply kabisa kwa sababu kwanza wasanii wa kike ni wachache ambao wanawakilisha mziki ule. Hapa Tanzania tunamsikia msanii mmoja tu. Wengine huko najikongoja kongoja, lakini msanii mmoja tu tunamsikia. Kwa hiyo mimi nataka niwaaminishe na wasanii wengine waweze kuingia, na wale ambao wanawaza kuingia kwenye mziki waingie huku, kwa sababu mziki huu kwanza umekaa kiasiri, unajua, alafu Tanzania ni asiri, ni asiri yetu. Kwa mimi nataka nifikishe uasiri wetu kwa watu wengine. Mimi nahakikisha nitafanya mziki wa singeli hadi mzungu anacheza.
Mpaka mzungu acheze. Au sio?
Alafu ni singeli laini yani.
Singeli laini. Sio kama ile ya Kadilida ile ya Bakola ile.
Yeye pia ana mziki wake. Kila mtu ana mziki wake, yeye kajichagulia mziki wake. Unajua dhana, kila mtu ana dhana yake. Yeye unawezekana aliamini kwamba mziki wa singeli kwa kuimba staili ile anaweza akatoboa. Lakini pia na mimi naamini kwa staili yangu, mimi naimba vanga, naimba singeli ya hii nini wanaita nini?
Radha nini?
Radha, lakini pia naimba singeli ya mapiano, naimba singeli bongo flava, naimba singeli ya kama ngoma za asiri kama sangula sijui nini muziki huko. Kwa hiyo mimi naimba hivyo.
Unaimba hivyo.
Yeah.
Kwa nini kwenye muziki wa singeli kuweka na mapiano? Hivi hii inasaidia kukuza muziki wenu au inadidimiza? Kwa sababu sisi tukipiga muziki wa mapiano mnakuja kulalamika kwamba mnapiga mapiano, muziki yetu hampigi. Shida hii mnatengeneza nyinyi alafu malalamiko mnatuletea sisi. Ni kwa nini huwa ambavyo mnafanya hivyo?
Unajua kwa mimi binafsi nijizungumzie. Mimi naangalia watu nini wanataka. Unajua kuna msimu wa Bongo Flava. Kwa kuta Bongo Flava nyingi zinatawala. Kwa na wewe inabidi ufuate watu wanavyotaka. Sasa hivi imesimama kwenye mapiano. Kwa ili shabiki wako asikose mziki wako wewe, inabidi uende sawa na wao wanavyotaka. Although wewe utakuwa umesimama kwenye mziki wako. Unachokifanya wewe ni kumridhisha shabiki, kumbe hadi msanii wangu hadi huku anaweza kufanya. Umeelewa? Mfano mzuri umesikia muda utoshi.
Kwa nini usimtengeneze akawa tu ndo shabiki wa Sammy Dona na anaujua muziki wako peke yake usio kuchanganyika?
Shabiki wa Sammy Dona atabaki kuwa wa Sammy Dona, ila anahitajika radha tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Ndo na mapiano inaingia humo.
Inaingia humo.
Msiwalalamikie ma DJ bwana anapiga mapiano tu, nyinyi ndio mnawatengeneza ma DJ.
Yaani ukiona mtu analalamika, sawa, ukiona mtu analalamika mziki wake labda haupigwi. Yani mimi nazungumza kwa kauli yangu. Hajaelewa yeye amestick kwenye sehemu gani kwa mashabiki wake. Inawezekana aliwazoesha mashabiki wake kuimba staili hiyo moja. Kwa hiyo wanamkosa huku, labda anakosa wale watu ambao kumfuatilia. Iko hivyo. Yeah.
Oa vipi hapo?
Unyama mzee wangu.
Watanzania wanakujua kama nani mwanangu?
Wanajua kama official kwa cheo.
Ochelo. Kwa cheo.
Kwa cheo. Kwa cheo, yeah.
Noma sana mzee wangu.
Yeah.
Wewe upo naye kama official dancer, si ndio? Au ikoje?
Yeah. Ni msanii ambaye kwanza mbali na kuwa dancer napenda kazi zake.
Okay.
Yeah, napenda kazi zake. Napenda kila kitu anachokifanya kwa sababu na imani kwamba ipo siku naye atafika ambapo anapopahitaji. Yeah, na mimi sababu ya kufanya naye kazi na imani kwamba anapofika yeye na mimi ndipo nitakapofika.
Au sio?
Yeah.
Noma sana. Mchape swali msanii wako.
Mchape swali msanii wangu. Bwana msanii wangu mimi kuna kitu kimoja tu ambacho Kuna kitu kimoja tu ambacho nilihitaji kujua.
Bwana unaangalia chini ndugu yangu,
Yeah. Mimi kama mimi manake hizi kazi wanafanya watu wengi sana. Mimi natambulika kama dancer, ila hizi kazi zinafanyika na watu wengi sana. Kuna watu wengi ambao wanamsumbua nje na mimi. Kwa hiyo kila mmoja anakuja kwa staili yake. Nilihitaji kujua kwamba na mimi katika mipango yake hivi nipo kweli kama mimi ninavyomfikiria au yeye ananichukulia vipi? Sababu siwezi jua siri zake.
Sawa. Sawa. Amkai kitu kimoja kwenye mipango wakati mwingine inaonekana.
Hatukai kitu kimoja.
Sawa, mge mic. Kwa nini amkai kitu kimoja kwenye mipango?
Kuna muda sijui nisemeje. Mimi nafanya kazi na watu wengi sana. Sana. Ukiachana na official, lakini yeye anabaki kuwa official. Na kwa nini Sky, unajua Huyu ni dancer. Mimi nimempa uhuru, anaenda kufanya kazi pia na watu wengine kwa sababu mimi mwenyewe pia nipo katika kujitafuta.
Watu wa Vimeo.
Ehe. Kwa hiyo anapopata kazi yeye anaenda kufanya, lakini kama yeye jina lake lilivyo, kwangu mimi ndivyo alivyo. Yeye atabaki kuwa official kwangu mimi. Yeah. Kwa hiyo kama anavyosema watu wengi wananisumbua, sijafikia kiwango hicho, lakini bro nikikwambia watu ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi, naenda tu kwenye show ndogo, lakini mtu anakwambia twende bwana Sammy Dona na mimi usiniache. Umeona? Lakini kumwacha huyu ni kazi sana kwa sababu nishaenda naye sehemu nyingi sana. Yaani nyingi sana. Nyingi sana. Yaani zingine naenda kisiri, yani ni nyingi mno mpaka huko ambapo watu wanaruka.
Kisiri, yani kisiri unaenda inakuwaje kisiri sasa tuambie.
Kuna zingine zinafahamika. Kwamba Sammy Dona yuko Mbagala anafanya show. Sammy Dona yupo hapa anafanya show. Lakini wewe ushawahi kusikia Sammy Dona ameenda Kenya kufanya show?
Sasa ndio tuambie kwa nini unafanya siri?
Si bado.
Bado Kwa nini sasa sisi tutawaandikaje?
yani bado sijawa.
Ndio yale wanasema wanatuandika namna gani tu.
Yani ndio maana nimekwambia ukiona mtu analalamika, kuna mikakati yeye amejiwekea, sio. Mimi siwezi kulalamika kwa sababu mimi naamini bado ninajitafuta. Ila wataniona tu.
Show ya Kenya tuliingiza shilingi ngapi?
Hapana. No comment.
Kenya shillings ngapi hivi?
No comment.
Sasa kwa nini no comment? Sisi tutajuaje kama wewe tuanze kumwambia bwana kwa chelo pale kwa cheo wewe shikilia humo humo kwa sababu hela zipo.
Yeye mwenyewe ndo anaona. Yeye mwenyewe anaona. Yaani yeye anaona lakini no comment kwenye.
Mlenda wote?
Nilijibu najibu mwenyewe. Hapana, nilimwacha lakini kuna sehemu yeye alienda. Ilinihusu mimi pia. Kwa hiyo nikamwambia madansa waende, akatafuta wenzao akaenda, mimi nikaenda. Yeah.
Noma sana. E bana, hii hapa ni kijiwe namba ya TBC2 au vibana unatazama kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili mpaka 2 kamili za usiku, tukiwa tunaachia mdubwasha au sio bana? Hii ni tema kwenda break, tuja kurudi baada ya kutoka break tunakuja kukutana na Kabala, lakini kabla ya yote tu kwenye hiyo break mimi nakubless ngoma la mwanangu analikubali inaitwa Kibajaji. Tukamtazame Kibajaji afu tuja kurudi tuanze kumtathmini zaidi bidada Sammy Dona.
Kibajaji. Huyu dada kibajaji. Kibajaji. Huyu demu kibajaji. Shoga kila lenye mwanzo walikosi mwisho. Ubaya wake aibu hayana malipo. Kila lenye mwanzo walikosi mwisho. Ubaya wake aibu hayana malipo. Umeatimba umeakanyaga, habari zako leo unazimwaga. Umeatimba umeakanyaga, habari zako leo unazimwaga. Uchagui masikini wala mabosi, unajifanya uko spika mwendo kasi. Uchagui masikini wala mabosi, unakula vizima hadi makapi. Kibajaji unatisha, huyu dada kibajaji unawamaliza. Kibajaji abiria yote unabeba, huyu demu kibajaji noma kweli. Wanapanda watoto wakubwa na wazee, bajaji iko moto inakwenda popote, iwe kwenye korongo kokoto matope, itafanya vyovyote limradi ipite. Yani bajaji yako ina mziki balaa, alo so lazima tapanda. Yani bajaji yako ina mziki balaa, wakubwa na watoto wanaisifia. Yani bajaji bora pambe, inafika Buza kwa Rurenge, inakupeleka kwa Mparange. Jamani bajaji mbona pambe. Ulivyotoka kijijini ukaja kwangu mikono nyuma, vile umechakaa shoga yangu litia huruma, ila sasa hivi umejua mji unatunda. Umeatimba umeakanyaga, habari zako leo unazimwaga. Umeatimba umeakanyaga, habari zako leo unazimwaga. Kibajaji huyu dada kibajaji, kibajaji huyu demu kibajaji. We aha, sio poa hiyo midundo yo, ni bado unaboa charazia minanda nione launi, sio poa hiyo migoma yo, bado unaboa. Awe Chifu Brake msalimie Jaden Boy weka Chopper
Awe Hansi Grapha. Mama. Ai. Party on the beats.
Bana, baada ya kutoka mapumziko mafupi na tumetazama Kibajaji, wewe Mtanzania ambaye unatutazama sasa hivi unayo fursa ya kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kupitia WhatsApp namba ama kwa kawaida ni 0757060957 au vibana, na pia kwenye TV yako utakuwa unaiona hapo ikicheza cheza mara zote ambavyo vile kuanzia saa 1 mpaka saa 2 tukiwa tumekamilisha. Tumefungua kabari. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye muziki wa Singeli, hasa kwa upande wa wanadada umevibainisha kidogo kusema kwamba mko wengi lakini wanaofahamika ni wachache. Sababu za hivi nyinyi kuwepo wengi na wanaofahamika wachache kwa nini?
Unajua changamoto za mziki zilivyo ndo zinazokatisha wadada tamaa. Si unaelewa eh? Kila mtu ana changamoto yake. Mimi siwezi kumsemea mtu. Mimi najisemea mimi tu siku zote.
Wewe uliokuchelewesha mpaka watu wa Tanzania wamechelewa kukujua mfano.
Mimi nafikiri ni katika tu kujitafuta, wakati wangu ulikuwa bado. Lakini siwezi kusema kuna changamoto nilikuwa napitia. Hapana, unajua changamoto iko hivi, ukikaribisha changamoto ndo inakuwa kweli changamoto. Lakini changamoto ukiikwepea miguu inapita.
Au vipi?
Eh.
Ulishaikuwa Tabata kule na Good Master, ndugu yako wa Morogoro kabisa.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi
Nilishawahi. Tuko pamoja, bado tuko pamoja, bado tuko pamoja.
mko pamoja.
Tunaendelea kufanya kazi. Sikuwa labda Goodmaster ni producer kama producer wengine. Ehe, kwa nilikuwa naenda nafanya kazi, ni kwa vile nilikuwa namfahamu wakati nakuja Dar es Salaam, kwa nilikuwa namfahamu yeye. Kwa sikuwa na uwezo kuingia sehemu nyingine yoyote kwenda kufanya kazi. Amenionyesha mianya, kwa sasa hivi naenda nafanya kazi sehemu yoyote ile.
Nasikia bosi alikuwa pale kidogo alikuwa na shida hivi, sijui kweli.
Sijajua kwa kweli. Sijui.
Hakuwahi kukuletea shida hivi?
Hapana. Hakuwahi. Sikuwahi kuwa na shida. Kwa nini aniletee shida? Kwa sababu ni mtoto wa kike? Hapana, sikuwahi kupata changamoto yoyote kwao.
Kwao. Ngajupa ni msanii wa aina gani na mpaka sasa hivi tunamuona kidogo yani shida zidogo zipo pale kama haendi anaenda hivi. Yule brother yako tunaambiwa yule jirani kidogo.
No comment kuhusu yeye kwa sababu siwezi kumzungumzia mtu, sijui changamoto ambazo anapitia. Ila mimi namuona anaenda. Kwa sababu anafanya na wasanii wakubwa, so ukiniambia aendi bro utakuwa
Wewe ni lini tuone kufanya na msanii mkubwa? Au Sasa mimi sijaona ndio maana kuuliza swali.
Tayari zipo. Yaani zipo. Kuanzia hivyo unavyoniona tayari zipo.
Kama ngapi hivi?
Zipo jikoni, zipo kama 5.
Ndio zinapikwa au zishamaliza tayari ni bado watu kula?
Sasa hiyo ni kazi ya producer. Ila tukianza tumetoa muda utoshi. Kwa muda utoshi, sasa hivi kama unavyosikia huko. Muda utoshi, muda utoshi. Kwa hiyo tukija inaofuata, inaofuata na inaofuata, kwa hivyo.
Kwa hiyo tutegemee mwaka 24 utakuwa mwaka mkubwa sana kwa Sammy Dona.
Tena wa tofauti sana.
Msanii gani wa kike wa muziki wa Singeli wewe unamuogopa? Unasema huyu kama ananitishia tishia kuja hivi.
Sammy Dona.
Sammy Dona si ndio wewe?
Eh, ni Sammy Dona. Mimi mwenyewe najiogopa bro.
Eh?
Eh.
Ah, bwana.
Kweli mimi mwenyewe najiogopa.
Ndugu yangu Alajay ana msanii wake anaitwa Shufaina. Ushawahi kumsikia Shufaina?
Hapana.
Ah, Alajay bwana, inabidi ujitafute na msanii wako ndugu yangu.
Yaani siongelee unafiki kwamba eti nimkatae. Ah, kiukweli labda simfuatilii.
Mima.
Mima namsikia, yeah, namsikia.
Ana tuzo ya TMA alafu.
Kwa namna yake, yani kwa upande wake yeye sasa alivyojitafuta akajipata mpaka akapata hiyo tuzo.
Kwa tutegemee na wewe kukuona pale kwenye vinyang'anyiro vya tuzo.
Inshallah, soon as possible. Yeah. Unajua kila kitu ni wakati, Mwenyezi Mungu anavyopanga wakati wako ukifika, basi ni hivyo utafika.
Utafika au sio? Oya mwanangu hapo official. Hebu chukua mic na tuongee kidogo. Wewe kwa unavyomuona Sami, unamlinganisha na msanii gani wa kike wa muziki wa Singeli?
Yeah. Kwenye muziki wa Singeli?
Eh.
Hapana, Sami kama Sami kwa sasa hivi siwezi nikamlinganisha na mtu kwa sababu 2024 kiukweli inakuja kitofauti sana. Kama unavyosikia ngoma iliyoachiwa pakati, muda hautoshi. Kwa hiyo anavyokuja Sami ni tofauti na watu ambao uliowazoea au vipi? Na upande wa wasanii wa Singeli watoto wa kike sijabezi sana, labda watoto wa kiume, ila kwa upande wa watoto wa kike na imani kwamba 2024 inakuja kitofauti sana.
Kolabo gani itokee ya msanii yupi kati ya Sammy Dona na msanii wa muziki wa Singeli wa kiume?
Ah, bwana, tutegemee tu makubwa, mengine ni siri.
Sasa si ndio wewe una matamanio yako.
Wapo wasanii wengi sana ambao tunahitaji kufanya nao kazi pia. Yeah, Wa kuanzia?
kwa kuanzia sasa.
Wapo wengi, maana sababu ya kusema wapo wengi, kuna kazi zingine tayari zipo jikoni. Zipo jikoni tayari. Kwa hiyo nisije nikatoa siri hali ya kuwa huenda ni baada ya masaa kadhaa tu hapa ikaja ikaachiwa ngoma nikaja kutoa siri.
Masaa kadhaa vipi ndugu yangu?
Yeah.
Masaa kadhaa vipi sasa?
Mimi na imani kwamba tutegemee mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Muda ndio umeshafika.
Muda umefika au sio?
Muda umefika.
Mgee huyu hapa mwana. Mgee Mike, wewe sitaki kusema, utasema tu. Yaani utasema. Tulimgusa Kadilida. Umeona? Anafanya shows nje na nini, wewe umetuambia umeshaenda Kenya. Yeye lakini kashazurura kidogo duniani hapa. Kuna baadhi ya nchi kashazizurura. Ukiangalia wapi Espanyol, sijui Germany, France huko kashaenda enda sana. Wewe nchi gani ambayo unaitamani zaidi baada ya kutoka Kenya ambayo unataka uanze hiyo kwenda?
Zote.
Ya kwanza.
Yaani yoyote ambao wao watanipenda. Mimi naenda bro.
Unaenda.
Yaani siwezi kusema nataka niende Marekani wakati Marekani bado hawajanihitaji, wananihitaji watu wa Kinshasa. Kwa mimi wote ambao wako tayari na mimi.
Kwa nini watoto wa Morogoro muziki wenu unaanza kupenyea Kongo?
Eh?
Nikutana na Dragon hivyo hivyo. Bei mbaya. Yaani wanazungumzia bwana Kinshasa kule yani au mnakuja namna hivi?
Hamna.
Au mzee wangu wa Ndomba pale na Mang'ombe washafanya mitikiso nini? Wameamua kupiga Kinshasa hapo.
Hamna, hao ni wanangu sana, wananisupport. Kwa hiyo unajua hata mzee anaweza kukwambia mwanangu kuna sponsor nimempata labda yupo Italy. Unatakiwa uende. Si umeelewa? Lakini kama Italy hawajanihitaji, wamenihitaji labda Malawi, Kongo, sijui Nigeria. Nitalazimisha kwenda huko wakati huko ndo wamenihitaji. Kwa sehemu ambayo mimi watakuwa haraka kunipokea, ndipo nitakapo tamanio langu ndo kufika.
Watanzania wana kiu kubwa sana ya kuona muziki wa Singeli. Hamfanyi tena collab na wasanii wa Bongo Flava, lakini mnavuka mipaka kama ulivyosema Nigeria. Asilimia kubwa na comment nyingi sana zimekuja zikinifikia za design hiyo, watu wanahitaji kuwaona mmefanya collab na wasanii wakubwa maybe kutoka Nigeria na sehemu zingine. Wewe kama wewe unamuona msanii gani kutoka Nigeria unaweza kufanya naye collab kwa kummezesha muziki wa Singeli?
Wasanii wote ambao wanaimba kule, ila isipokuwa mimi siwezi kusema nani.
Mimi sitaki wewe maneno ya wote kwa nini?
Yani siwezi kusema nani kwa sababu huyo nani nitakayemsema je anakuwa mimi kanielewa? Yaani atakayenielewa mimi, atakayenielewa. Hata Bongo hii, msanii yoyote wa Bongo Flava mkubwa atakayenielewa muziki ambao mimi nafanya, anasema yes, hiki kichwa naweza nikafanya naye. Mimi tuondoke bro.
Unaamini kwenye wasanii wa Bongo Flava bado mnahitaji nao kufanya nao muziki, kazi za muziki wa Singeli kama alivyofanya Meja Kunta, Bala MC?
Nikwambie kitu kimoja. Unajua sanaa ni inategemeana. Si umeelewa? Matamanio yetu kufanya na wale watu, let's say nimzungumzie labda mimi sijafika level ya Alikiba, Diamond Platnumz, Konde Gang, sijafikia level ile ya Mario. Kwa anapokuja kwangu mimi ndio nakuwa kama msaada wa kuninyanyua. Si umeelewa? Kina Nandy. Sasa mimi nataka kunyanyuliwa. Akija Nandy siwezi kukataa. Akija Zuchu siwezi kukataa. Akija huyu dada namuita nani? Minmas siwezi kukataa. Kwa sababu nahitaji kunyanyuliwa, kwa lazima nikubali. Yupo kiwango cha juu kuliko mimi. Mimi naweza nikapokea mawazo ya huyu mzee, sawa, kwa sababu yeye tayari ameshakula chumvi nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo vya busara anavyonipa lazima nivipokee. Yeah.
Sasa mimi nataka kumwambia Mtanzania asikose kutazama kila siku ya Jumamosi Kijiwe Namba kwa lugha ya ishara. Mimi sijui namwambiaje.
Haya, sasa nishikie.
Nikushikie. Mpe mama, mama tusaidie.
Sasa hapo ni wewe ni unasema.
Usikose kutazama Kijiwe Namba kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili za usiku. Bwana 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 bwana. Bwana, hebu tuambie hii umejifunza wapi na ilikuwaje ukaweza kufanya hiyo?
Sammy Dona umemjua katika sanaa ya tasnia ya muziki. Lakini Sammy Dona ni msanii ambaye yupo katika tasnia zote unazozijua wewe.
Zote ngapi bwana? Mbona nitisha?
Zote unazozijua wewe.
Mimi sizijui zote sasa, niambie hizo zote.
Okay. Sammy Dona alianza katika uigizaji, ndipo akaja katika uimbaji, lakini kuna kusoma. Katika kusoma alikosoma Sammy Dona amesoma masomo ya kawaida, lakini pia
masomo ya kawaida yapi hayo?
Yani inamaanisha kuanzia darasa la kwanza mpaka form zake huko. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo kuna kitu alivutiwa nacho. Tamanio langu kubwa Kama mtu yoyote ananisikia, tamanio langu kubwa ni kwa wale watu wa lugha za alama. Wana uhitaji mkubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo mimi nilivutiwa sana na kile kitu. Walitokea watu wa kwenda kutufundisha, wakatufundisha miezi 6 tu. Lakini hiki kitu kwa sababu kinanasa kwa haraka, nilijua lugha 3 tofauti.
Kama ipi na ipi?
Kiswahili, Kiingereza na Kichina.
Kichina?
Yeah. Lakini sio kwa kuongea, ni kuongea lugha ya alama.
Ya alama.
Yeah.
Sasa hapo bwana mimi sitaki bwana. Hapo mimi sitaki. Kichina sasa kwa lugha ya alama inakuweje?
Zinatofautiana. Mfano mama, mama, mama.
Baba
ni baba, baba, baba.
Dada
ni dada, dada, afu dada.
Shangazi.
Shangazi.
Ah. Bwana mimi sitaki bwana, mimi sitaki bwana. Mzee wangu, hebu mzee, kijana binti anatupiga anatuambia kweli huyo.
Hakika nimevutiwa sana na mambo yake yote. Tangu kujieleza kwake amenivutia sana mtoto huyu. Lakini pia nilikuwa namtazama, kuna kitu alichonigusa. Mimi nimekaa na viziwi. Hakika ishara zote alizoonyesha naona huyu anafaa, hata huko kaingia si kwake. Alikuwa awe mwalimu wa viziwi.
Mwalimu wa viziwi.
Nilikutana nao katika sehemu mbalimbali, lakini ishara zao anaweza akaandika, anaweza kama hapana msaada wa kuandika basi ishara alizonionyesha huyu kanikumbusha mbali huko
mbali sana. Inabidi umpeleke Changanyikeni pale Ilala.
Hakika hilo Nimelipenda sana.
akapiga na wanafunzi pale.
Lakini Pia kutokuwaponda wanamuziki wenzake.
Umeipenda sana.
Hilo nayo nimempa big up.
Umempa big up.
Big up.
Hizi hapa mzee wangu. Noma sana. Sasa hatutegemei kuona labda video ya muziki wa Singeli umeifanya kwenye alama.
Yaani hiyo ni plani yangu kubwa, umenigusa. Yaani umenigusa. Ipo ambayo niliimba inaitwa Tuna Uhitaji.
Tuna Uhitaji. Kwa hiyo inapigwa kwenye alama hiyo.
Yaani inaimbwa nyimbo. Lakini video yake itakuwa ni aina ya watu wale.
Ya watu wao.
Unajua wale nao pia ni binadamu na wana mahitaji ya kawaida. Yaani ukiachana na mahitaji sijui ya kuwekewa shule sijui nini, wale nao wameoa. Umeona wanawake, wana waume, wana watoto.
Kwa nini umeanzia kwenye kuoa?
Yaani nao pia wana familia kama watu wengine. Kwa katika familia wale nao unajua katika wanaubishani. Ukitaka kujua wale watu wanaubishani ukuta umekaa sehemu yao. Ni wanaubishani, ni kama mke na mume ni wanabishana. Yaani kama sisi tunavyogombana, hivi message huyu nani? Kwa nini katuma hivi? Na wao ni wako hivyo.
Noma.
Kwa vilio vyao ni sasa hivi ndo naona inaanza kunyanyukia. Tofauti na vile mwanzo. Kwa bado na mimi nataka nifikishe katika njia ya mziki, lakini ukiachana tu na kufikisha ujumbe wao, pia na wao wanahitaji wa kusikia mziki wao, yani wanamziki wao wanahitaji kuusikia. Unajua wale watu, kuna mwanamuziki wanamkubali sana. Mfano mfupi, kuna chuo kipo pale Morogoro, kuna msanii ni wanamkubali, yani na hadi wamempa hadi alama.
Yupi huyo?
Ukifanya hivyo unajua ni nani?
Mimi sijui sasa.
Basi mwenyewe sijui.
Sasa ndio niambie.
Ni wanamsanii wao, ni moyo wangu.
Kwa ndio umeamua kuikutia hiyo hapo hiyo.
Yaani ni alama yao. Yaani ni alama yao. Yaani watataja wasanii, watataja wasanii wote, watafikiria, lakini ukimfanyia tu hivi ni anajua.
Kwa tumwambie pale Simba angalie namna ya kufanya.
Angalie namna ya kufanya kwa wale watu wana uhitaji mkubwa sana wa kusikiliza muziki. Kiachana sasa hivi wamewaletea vile vidude sijui vya kusikiliza, lakini bado yani wale wana uhitaji. Sawa, utamletea kile kidude atasikia kuna labda kuna kuwa na mikutano. Wanahitaji waone wasanii kama sisi tunaenda pale tuna perform, unajua wanacheka sana wale. Ndio maana mimi nilibase kwenye sanaa ya uigizaji pamoja na uimbaji. Ukiwa unaigiza pale kwa lugha yao ya alama ni wanafurahi, ni kama wanavyocheka cheka kule nini sijui wanaita sijui chekesha, wanavyowachekesha. Ndio hivyo hivyo.
Noma au sio?
Yeah.
Bana, hii hapa ni kabali sio bana, tunaifunga hapa, lakini pia kabla ya kufunga mimi nataka huyu bidada tuimbie. Hebu tuimbie ngoma moja tuenjoy hapa. Turuke na wazee wangu na wanangu turuke. Ruksa kupiga shangwe.
Okay, sawa. Ulitaka kipi sijakupa, ama ulilambisha pipi kumbe jiwe. We baba ulipenda kiki kwenye mitaa, ama ulitaka mahaba yaniue. We baba shura. Tatizo soe namlilia mwanangu, ndo alofanya mimi nipite kifua mbele. Na tatizo lingine moyo wangu, usisubutu kuniacha baba.
Oya we, navumilia kidogo kidogo, navumilia bado mdogo mwanangu, navumilia japo kinyonge, navumilia kibajaji.
Bwana, kwa jina naitwa Kofia Baya hapa, naomba wimbo wa Sami Peace.
Pisilo, Pisilo, Sammy Dona. Pisilo, ni pisi kali, so pisi butu. Pisi mwenye uzuri, sauti kaka Suku. Apisi fulani visolingia mekapu. Pisi swadanga bule bila kitu. Ni pisi mwenye azi, sio roko. Pisi nikitembea nyuma mokomoko. Pisi mwenye mapenzi, sio kitoto. Pisi ninadangia watu wenye mikoko. Wewe, sasa ukisikia pisi ndo mimi. Pisi nakubali dera mwilini. Mi ndo pisi la mjini. Nikipita mume wako mfungie ndani. Ukisikia pisi ndo mimi. Pisi ninayejamini. Usiombe nivae kimini, ndani bikini, uko nyuma tinginyi. We, nikipita kila mtaa wananiita Pisilo. Ama sponsor na wadatisha Pisilo. Mie nasumbua da Pisilo. Pisi kali ninayejua kuvaa Pisilo. Nikipita kila mtaa wananiita Pisilo. Ama sponsor na wadatisha Pisilo. Mie nasumbua da Pisilo. Pisi kali ninayejua kuvaa Pisilo. Oh, oh, oh. Oya, kwangu hakuna kukopa. Ukija kesho kigongo unaondoka. Oya, ni wangu masponsa. Kinipa lifti miguu dashibodi kukishoka. Usishangae mwenzio nikiongwa ndinga. Changanya na mambo ya bara mandingo ya Pemba. Ni toto fulani, toto la kitanga. Toto lenye timbwili kitandani vanga. Upo babu. Sasa ukisikia pisi ndo mimi. Pisi nakubali dera mwilini. Mi ndo pisi la mjini. Nikipita mume wako mfungie ndani. Ukisikia pisi ndo mimi. Pisi ninayejamini. Usiombe nivae kimini, ndani bikini, kwa nyuma tinginyi. We, nikipita kila mtaa wananiita Pisilo. Ama sponsor na wadatisha Pisilo. Mie nasumbua da Pisilo. Pisi kali ninayejua kuvaa Pisilo. Nikipita kila mtaa wananiita Pisilo. Masponsa na wadatisha Pisilo. Mie nasumbua da Pisilo. Pisi kali ninayejua kuvaa Pisilo.
Haha, unajiita pisi kali saluni kwa mwezi mara moja. Asa we pisi kali au pisi butu?
Tembea kipiskali, kali, unanyata nyata kipiskali, kali, unalinga linga kipiskali, kali, unanyata nyata kipiskali, kali, unalinga linga kipiskali. Kama unataka kucheza, cheza kipiskali. Kama unataka kuruka, ruka kipiskali. Kama unataka kucheza, cheza kipiskali. Kama unataka kuruka, ruka kipiskali. Mzee Jongo kanipa simu tuachana, kanipokonya. Mzee Jongo kanipa gari tuachana, kanipokonya. Mzee Jongo kanipa nguo tuachana, kanipokonya. Mzee Jongo huyo, Mzee Jongo kanipokonya. Waya pisi kali, Wema pisi kali, Mashalavu pisi kali, na Nandy pisi kali, Zuchu pisi kali, na Mobeto pisi kali, Enjo Nyigu pisi kali, Maua Sama pisi kali, na Mwijaku.
Ah, utauponza.
Kwa majina naitwa Amina Ramadhani Mbwambo, naomba mwimbo wowote wa Dulla Makabila.
Uwe mama mtu mzima, ndoa ilikupa heshima, ila kutwa mitandaoni ulideti na vitoto, unadai mmeoa na kitambi hawezi kupeleka moto. Awe mama pita huko. Uliaminiwa na kanisa, ukaongoza kila misa, Ila ulijiona Mungu mtu kisa una pesa sana. Uliamini ushirikina na kula kondo wa Bwana. Mchungaji pita huko. Kutolitukana, hujachokozwa na gombana. Yani unalewa mpaka unajikojolea. Ila swala la sadaka ulikuwa unajitolea. We mlevi pita huku. Najua umekata tamaa, ndo maana nakuona umeshika tamaa. Najua umekata tamaa, ndo maana nakuona umeshika tamaa. Yani kazi yako udj hilo halipingiki, ila kila ulipofika muda wa ibada ulizima mziki. We DJ pita huko. We kwanza unalana chumbani kwako kuna mafuta kila kona. Unapenda kwa mpalange mtume hataki hata kukuona. Awe shoga pita huko. Nikikutazama unatia huruma, bana naona utoboi. Ushawatoa mimba Mina na Zena, na ulivyofundi ukosei. Nawe Dokta pita huko. Yani kufumba kufumbua kajiona umefika, sheria ukaipindisha, masikini ukawakomesha, na ukanenepa kwa rushwa. We hakimu pita huko. Wewe mtoto wa kike ila nawe una demu, na mademu wanakuita shemu. Inauma sana, hata baba na mama wataki hata kukuona. Maisha yako yote lana, hauna mashine ila kazi tu kusagana. Tomboy pita huko. Malaya unafanya mtu anatelekeza mpaka familia. Ada ya watoto wake ikifika kwako unakogabia. Yani kudanga bongo uliziki, unaenda Uturuki, unakunywa vidonge hata mimba ushiki. Mbele ya shemeji zako napita na kanga. Malaya ukiamua lako na mpamba mganga. We malaya pita huko. Mchawi unafanya watu wanafukuzwa kazi, wengine unawaua kwa kuwapa malazi. Mchawi unawachanisha mpaka wapenzi, mchawi unawanyima watu usingizi. Mchawi yo nakosa cha kuongea, usiku nageuka paka, mabati unarukia. Mchawi unaua mtu anaacha familia, msiba unatokea unalia hadi unazimia. Mchawi ndo chanzo cha umasikini, unapita kwenye pembe vimilango uioni. Na uchawi mkaupeleka usafini, yani lavalava hata imbe vipi haonekani. We mchawi pita huku.
Kwa majina naitwa Abdalla Dula, naomba nyimbo ya Sholo Mwamba Katuona.
Tunamshukuru Jah kutuepusha na mabala, tulishinda njaa mpaka sasa tunang'aa. Oh, Sagodi, thank you Sagodi.
Oya wanangu, mikono juu tuombe kama umepitia changamoto. Tuwaombe wanetu wale wanaopitia msoto, waliopo hospitali wapone, zitimie zao ndoto, walio hoi waje Wasimame ili waione kesho. Tulioacha kuishi, tulioacha gambe, Mungu ametuona. Tulioacha kudanga, tumeacha uzinzi, Mungu ametuona. Tuliokuwa panya, tumeacha wizi, Mungu ametuona. Kapteni kipaji kanipa Mungu, sumi ndumba sumirizi, Mungu ameniona. Oh, Sagodi, thank you Sagodi. Eh, eh, eh. Eh, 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 eh. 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 Enzi hizo naomba lifti, saizi Mungu kani bless na usafiri. Kwa sasa sina mastresi, michongo inapangika na napata dili. Zamani tulibanana kwenye madaladala, simu yangu kiswaswadu na sio pala. Nilishazulula sana studio kwa ngwala, niache Mola leo ni kushukuru inshallah. Oh, Sagodi, thank you Sagodi. Eh, eh, eh. Eh, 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 eh. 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 Oho! Kapteni hapa, nipe tena. We dunda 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 kama unampenda Mungu, tembea kwa maringo kama unampenda Mungu. We cheza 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 kama unampenda Mungu. Cheza tu, luka juu, banjuka tu. Cheza tu, luka juu, banjuka tu. Cheza tu, luka juu, banjuka tu. Eh, i, eh, i, eh, i, eh, i. Chable.
Eh bwana, huu wakati wa ushubwada huu.
Au vipi?
Unajua bwana, mtaani kwetu kuna maneno ya ushubwada yale. Kama wewe familia.
Au ya familia.
Yani kwamba kizazi wewe mwanangu, bampani yani ndo maneno wewe familia kubwa.
Kibampani.
Wewe kuna familia, alafu na familia kubwa.
Alafu na familia kubwa.
Alafu kuna familia na familia ya Texas.
Au vipi?
Sasa hiyo Texas ndio dawa. Yaani kama jeshini wewe amiri jeshi.
Ah.
Yaani kwamba huyo ndio cheo kikubwa sana. Alafu kuna familia ya wewe mwanangu tu.
Texas. Au vipi? Kwa mi Texas au mi familia?
Na wewe si mwanangu. Ah, wewe familia, wewe sio Texas. Kuna Texas, yes, unaelewa ile?
Ah.
Mwanangu.
Kwa mimi sijafikia level Texas.
Wewe bado hujafikia Texas, wewe familia tu.
Dah, basi familia kubwa.
Wewe familia. Ah, hii familia na madaraja yake. Kuna familia, familia kubwa, familia ya Texas.
Familia Texas.
Kama hivyo kwa wewe familia, wewe utakuja kubwa bado.
Ah, bado sawa, ukiachana na hayo hiyo kuna nyingine ipi hiyo?
Wewe familia tu. Kuna mengi bwana, wewe vipi mwanangu? Uhakika, yani uhakika ile bwana fresh yani. Haina longolongo.
Au sio? Wewe tuondoke na Texas.
Bwana vipi?
Oa familia kubwa, familia Texas.
Familia ya Texas hiyo.
Au sio? Eh bana, mwanangu amenikataa mi familia. Oa poa tu. Na kiroho safi yani, au sio?
Au sio mwanangu? Haina noma mwanangu.
Mgeu huyu hapa bidada tuambie Instagram wapi wapi anapatikana vipi?
Bana, Instagram napatikana kwa jina la Sammy Donnar, lakini pia YouTube ni Sammy Donnar, Facebook ni Sammy Donnar, yani SAMMYDONNAR ni Sammy Donnar, TikTok Sammy Donnar, yani kote ni Sammy Donnar.
Sammy Donnar.
Haina sijui underscore sijui makorokoro gani haya.
Hebu rudia tena, muda hautoshi kwanza. Mimi ngoma kama ndio imenigusa kidogo hivi.
Kuna wanangu nataka niwataje kwenye hili dundo. Huyu mwanangu anaitwa Jeiara, mwingine
Mushi.
Hakuna wanangu nataka niwataje kwenye hili dundo. Aya, huyu mwanangu anaitwa Jeiara, mwingine
Mwingine Mushi.
Aya, natamani tutoke wote nikaruke na masela.
Ng'ombe.
Niliwaza twende kidimbwi tukaluke na wanangu.
Ndumba.
Oya wanangu we, wanangu wo.
Usimsahau kwa chelo.
Oya wanangu we, wanangu wo.
Usimsahau na baba.
Nisingekuwa duniani kama siwe mama, lakini sio kwamba baba hafai, ila mama muhimu sana. Mama, nakupenda
Oh, bwana, ulikuwa unaitazama Kijiwe namba ya TBC2 kuanzia 1 kamili mpaka 2 kamili za usiku, alafu pia usisahau siku za marudio ni Jumanne saa 6 kamili mchana mpaka 7 kamili, vile vile ni Ijumaa saa 5 au sio bana mpaka saa 6 kamili za mchana. Hivyo ambavyo ndio inavyokuwa, au sio bana? Tufuate Instagram kama TBC2 online pale Instagram, Facebook, Twitter, Slidi na sehemu zinginezo ambazo unatupata huko. Na YouTube hashtag TBC2 inakuwa pole kinoma noma. Mimi nifuate pale Instagram kama _itumeka_, ukiandika Tandu inakuja poa kabisa mapema tu, hakuna mwingine, inakuwa ni mimi peke yangu. Mpaka wiki ijayo tena, na ndio mwaka tunaofunga hivyo. Bye bye mzee Mkupasi.
Naam.
Na mashallah.
Mashallah.
Muda hautoshi.
Kwanza kabisa na kuombea dua njema.
Amina, amina.
Mungu akusaidie.
Hii hapa.
Kwanza umetuheshimisha. Hiki chombo cha taifa.
Mzee, Mzee, nakuomba samani. Ndio.
Hiki chombo cha taifa.
TBC2.
Leo kwa mara ya kwanza umetuheshimisha mtoto. Mwenyezi Mungu akujalie, akufungulie milango yote mema.
Amina.
Lakini pia muziki wako udumu, usiwe wa mpito, siku mbili tatu tumekusahau. Amen.
Na mimi mzee wangu na mimi naomba baraka zako. Mimi naomba kwa mama. Mama naomba. Mama naomba. Mpe mic mama.
Jamani wanangu.
Ndio mama.
Mimi na mimi nawatakia kila la heri.
Amina sana.
Ila mtangulize Mungu kwa kila kazi mnaenda kuifanya.
Wallah.
Mungu awe nanyi kila wakati.
Amina sana.
Samia mwanangu, ukafanye kazi. Mungu akutangulie. Kila ukienda kufanya show muombe Mungu, mtangulize Mungu na utafanikiwa.